Hivyo kila tunapoona mtu anatenda mema kama Yesu alivyofanya, akipigania haki, akipigania ukweli, akipigania ukombozi, akipigania ustawi wa jamii, akipigania maendeleo, utu wa watu na kuwatunza wenye shida, huyo yuko upande wa Yesu anayeyafanya hayo, hata kama sio mwanafunzi wa Yesu. Na Yesu anasema hapingani naye hata kama ana imani na dini tofauti. Ndugu zangu, kila tunapoona watu wakitenda mema, ni lazima tufurahi, tusiwachukie. Haijalishi anatoka wapi, haijalishi ana imani gani, haijalishi ni wa jinsi gani, haijalishi anatoka kabila gani, haijalishi anatoka chama gani, kiwe cha siasa ama chama cha Kikristu, kwaya, utume wa walei, moyo mtakatifu, haijalishi. Ili mradi kwetu cha maana ni kwamba anafanya mambo yanayoendana na nia njema ya Bwana wetu Yesu Kristu kuja hapa duniani. Ni lazima tufurahi na tufahamu kuwa huyo mtu ama hao watu wako upande wa Yesu. Kwa hiyo Injili ya leo pia inatufundisha mambo makubwa yafuatayo. La kwanza ni kuamini vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu anatupatia sisi wanadamu, vingine haviendani na imani, vinaendana na nguvu ya kimungu inayoweza kumwendea yeyote. Sisi wa Kristo tuamini katika neno la Mungu tunalolisikia kila siku na kila Jumapili, linapotufundisha na kutufanya tuwe wapya, tuwe na nguvu ya kimungu. Mwaliko wetu ni kuonyesha nguvu ya Mungu katika matendo yetu ambayo yanaongea zaidi kuliko maneno. Mfuasi halisi wa Yesu ni yule asiyekuwa chanzo cha wengine kutenda dhambi. Asiwe chanzo cha wengine kutenda dhambi, bali awe ni chanzo cha wengine kuikimbia dhambi, kuiacha dhambi. Na tunaambiwa tuwaheshimu wadogo, tusiwakwaze wadogo. Na hawa wadogo mbele ya Yesu tusifikirie tu ni wadogo kiumri au kimo. Lugha ya Biblia ina mafumbo mengi sana. Wadogo katika Injili ya leo wametamkwa kama wale ambao kimsingi wana imani tepetepe, hawana imani imara. Hawa tunaambiwa sisi ambao tunajiita wanafunzi wa Kristo, hawa tusiwakwaze, hawa tusiwapeleke kubaya kwa matendo yetu, lakini tuwaimarishe kwa matendo yetu katika imani. Hawa wadogo sio wadogo kiumri tu, lakini hawa wadogo ni pamoja na wajane wenye shida mbalimbali kwenye jumuiya, yatima wanaitwa ni watoto wadogo. Tunapaswa kuwasaidia inavyostahili, waweze kuondokana na mahangaiko wanayokuwa nayo, bali watambue kwamba katika jumuiya ya watu mbalimbali wenye imani tofauti, wenye itikadi tofauti, mwanadamu ni yule yule aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wagonjwa wenye magonjwa sugu tusiwanyanyapae, hawa tuwasaidie. Na wote hawa wanaoweza kunyonywa na kunyanyaswa kwa urahisi, hawa leo tunaalikwa tuangalie kama watoto wadogo ambao lazima tuwaheshimu na tusiwakwaze.
Bali tuwabebe na tuwapeleke mahali panapostahili. Tabia zetu ziwasaidie wakue zaidi kiimani na tuwajibike katika imani ya wenzetu, tuwasaidie. Kama kuna imani ambazo haziendani na haki ya mwanadamu, hawa watu tuwasaidie waondokane katika imani hiyo. Kama kuna mila na desturi ambazo zinaelekea kugandamiza hata jinsi moja, sisi ambao tunaitwa wanafunzi wa Kristo tuwe tayari kupambana na hayo mazingira, ili imani ya kweli ya kwamba mwanadamu ameumbwa na ana utu wake, hii ichukue nafasi ya pekee kabisa. Kwa hiyo tuwajibike katika imani ya wenzetu na kuwasaidia wenzetu wapate kuokoka, wapate kuwa chanzo cha makubaliano, chanzo cha mapatano, chanzo cha maendeleo katika jumuiya. Kabisa ndugu zangu, tumesikia katika Injili, jicho likikukosesha ling'oe, mkono ukikukosesha ukate, mguu ukate. Thubutu kufanya hivyo, polisi watakukamata, serikali itakushika kwa kosa la kutaka kujiua. Mnanielewa? Tusije tukayapokea maneno hayo tukasema, leo Askofu Msonganzila amehubiri na kurudia yale maneno, kama mimi mkono unanikosesha, jicho linanikosesha, niling'oe. Afadhali niingie katika ufalme wa mbinguni nikiwa kigutu, nikiwa na chongo, nikiwa na nini. Hapana. Lugha ya Biblia lazima tuielewe vizuri. Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa na lengo hilo. Lengo lake kubwa ni hili: tunajifahamu wote. Unafahamu uzuri wako, unafahamu kasoro zako. Ni nini kinachokufanya uendelee kuwa na kasoro maishani mwako? Ni nini kinachokufanya wewe usionekane kuwa ni mfuasi wa Mungu anayetaka daima amani, upendo, unyenyekevu, uvumilivu, wokovu kati yetu? Ni nini? Hicho ndicho ukiache. Tuepuke vilema tunavyokuwa navyo, vinavyotufanya jamii yetu isiishi kwa amani, vinavyotufanya jamii yetu isipate maendeleo, inayotufanya taasisi zetu ziishi ovyo ovyo tu. Hivyo vilema tuviache. Tuachane na chochote kinachoweza kutufanya tutende dhambi. Tuachane nacho. Sasa inaweza ikawa ni rushwa, inaweza ikawa ni ukabila, inaweza ikawa ni cheo. Hauko tayari kumsikiliza yeyote bila rushwa. Hauko tena rushwa nyingine za kipuuzi, rushwa za ngono, rushwa sijui za nini, za mali za ajabu ajabu. Hapa tunajipalia mkaa wa mawe mkali kabisa. Tutapata uzima wa milele kwa gharama ya kuachana na kuepuka nafasi ya dhambi. Sisi tuonekane kati ya hao wachache. Tuepukane na rushwa, tuepukane na wivu, tuepukane na chuki, tuepukane na mapigano. Mimi leo nafurahi kusema kwamba kwa kipindi changu cha miaka 16 kama askofu, ninaonja amani sasa ipo katika mkoa wa Mara na hasa katika wilaya ya Tarime. Hilo ninalionja na ninasema bila kumumunya. Na ninasema taasisi za kanisa, taasisi za amani zimechangia kitu hiki. Tumezunguka wilaya ya Tarime tukihubiri amani na kusifia zawadi kutoka kwa Mungu. Mvua, misimu ya mvua miwili, tunalima mara mbili mara tatu, tunapata nguvu, tunakula, tunashiba. Kwa nini tupigane tena? Hatuna sababu, ni kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Amekupatia chakula, kula, umtumikie vema, tengeneza amani, tengeneza haki, tengeneza upendo kwa jirani. Nilipokuwa askofu niliulizwa mara moja, wewe sasa Mpango mkakati wako ni upi? Nilipotangazwa tu, waandishi wa habari mko wazuri sana kuchokoza watu. Baba Askofu mteule, sasa unaenda Musoma, mikakati yako ni ipi? Kwa kweli jibu la kwanza nililosema, jamani, sijawa askofu, msubiri basi nifike Musoma halafu niangalie mazingira. Lakini kitu kimoja kilichokuja pekee kichwani ni amani. Miaka hiyo 2006, 2007 yamekuwepo mapigano mengi, watu wanachomeana hata mazao, kata migomba, kata mahindi, kata nini, hakuna kutembea kwa amani. Na sisi kila tunapomaliza misa tunasema awabariki Mungu Mwenyezi, na tunasema nendeni na amani. Tunaitikiaje? Tumshukuru Mungu. Haikueleweka kichwani mwangu uwabariki watu ukiwaambia nendeni na amani, halafu wanatoka nje ya kanisa wanaanza kupigana. Haikueleweka. Kwa hili ninamshukuru Mungu na ninawashukuru nyinyi kwamba mnaelewa amani ya kweli ni ile inayotoka katika mioyo yetu na inasambaa inaenda kwa jirani. Tudumishe amani hiyo. Viongozi wetu tuko hapa, viongozi wa serikali, wa vyama na makundi mbali mbali, tunawapongeza pia kwa huduma nzuri zinazofanyika, na hasa tunapokazania amani na maendeleo. Hakuna maendeleo bila amani na hakuna amani bila maendeleo. Tupende kuwaalika kwamba makundi ambayo yanaonekana kuwa ni ya chini sana, tuyawezeshe nayo yapande, yapae, yaweze kutoa huduma vizuri kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, maendeleo ya jamii na kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunaposhindwa kuyaendeleza makundi haya, tunatengeneza makundi tatanishi. Wako vijana wengi wanamaliza kidato cha 4 na cha 6, kwenda chuo kikuu ni shida, na hata mkienda chuo kikuu wote mkimaliza bado ajira ni ya shida. Lakini tunapopata makundi ya watu wanaoanza kuona mbali na kutetea makundi haya yanayobaki bila ajira, lakini yanaweza yakaeleweshwa vizuri, hao ndio nawaita watoto wadogo. Sisi tulio na nafasi tutumie nafasi hiyo kuwaendeleza. Na nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Nyangwile kwa kufungua NGO yako NNF, Nyangwile Nyambani Foundation. Ninaamini inajibu maswali haya ya kutetea haki na amani, ustawi wa makundi yanayoachika au yasiyoangaliwa vizuri. Sasa tutumie nafasi ya watu hawa na hawa watu watusaidie vizuri katika kufanya nini? Katika kumwendeleza mwanadamu, bila kusahau amani, amani ya ndani, amani ya kweli na maendeleo ya kweli. Nitumie nafasi hii sasa kuwaomba waumini wote kwamba tendo lililoko mbele yetu tusilikimbie baada ya misa, tuendelee kuwepo hapa. Baba Paroko amenihakikishia mtakula na kusaza. Tubaki hapa ili tuchangie pia kanisa letu hili liweze kukamilika. Kanisa ni nyumba ya Mungu, ni nyumba rasmi tunamoenda kumuomba Mungu, kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu na kumtukuza. Tunapokuwa na nyumba nzuri na kubwa inatutosha, ni rahisi kufika kwa wingi kwa mara moja kuliko wachungaji kuanza kuzunguka huku na kule. Kanisa letu hili lina uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 1000 litakapokamilika. Na mimi ninawashukuru wazee wa mila mliokubali kuniingiza katika ukoo na kuniita Msubi. Ninashukuru kwamba niko kati yenu kwa ajili yenu, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya mkoa wa Mara, kwa maendeleo ya mkoa wetu. Tushikamane katika hilo.
Na tutumie nguvu zetu, hekima zetu za uzee tulizokabidhiwa na Mungu kupitia mila zetu kwa ajili ya kulinda amani, kwa ajili ya kuleta maendeleo na kwa ajili ya kukaripia chochote kile ambacho hakimsaidii mwanadamu. Tukaripie kwa mamlaka yetu ambayo tumepewa. Na mwisho kabisa niwatakie baraka za Mwenyezi Mungu, na mimi ninawaomba mniombee. Kweli miaka 40 ya upadre sio kidogo. Nimekuwa sokoro, nimekuwa mogaka, nimekuwa msubi. Mniombee ili imani yangu, afya yangu, busara zangu, hekima idumu katika kumhudumia mwanadamu na hasa mwanamara.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.